Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bila kupoteza wakati, naenda moja kwa moja kwenye page ya Diamond Platnumz na kutana na Simba akiwa amepiga picha katika gari yake aina ya Escalade. Hii ni gari mpya kwa Diamond, na ambapo tunaona ni gari ya thamani ambayo ni moja ya magari aliyonunua kifahari mwaka huu, ambapo tunaona aliweza kununua Escalade mbili na Rolls Royce Hurricane 2021. Sasa leo muda si mrefu, ni kama dakika 35 zilizopita aliweza kuweka picha akiwa ndani ya Escalade huku akiwa amepiga suti yake nyekundu akiwa pamoja na mvinyo. Sasa watu wanajiuliza kwamba hii gari ni kwamba Simba amepiga picha akiwa mwenyewe au pembeni alikuwepo labda bibie Tanasha. Sasa ngoja nisome comment za mashabiki wawili watatu hapa kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho kimeweza ku happen katika update ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo inasemekana kwamba gari hili ni kwamba alinunua kwa pesa nyingi sana. Sasa watu wanahoji kwamba je, wakati anapiga picha na Zari the Boss Lady, kwa sababu tuliona hata aliyevujisha siri ya gari hili alikuwa ni mtoto wa Zari anaenda kwa jina la Nilan, na watu wakawa wanajiuliza kwamba hili ni gari ambalo ni la nani, na watu wakaanza kugoogle na kujua kabisa kwamba ni Escalade ya 2021, na baadaye tukaja tukaona gari hilo likiwa linaonekana katika nyumba ya Diamond. Sasa Diamond huwaga anafanyaga vitu vyake kwa kimya kimya, na tunaona hata Zari mwenyewe aliweza kupiga picha katika gari hili. Sasa kwa sasa hivi tunaona Zari pamoja na Diamond ni kama upepo ni kama umekata, na tunaona kabisa kwamba Zari ameamua kuishi maisha yake pasipo kuingiliana sana na issue nzima ya Diamond, na tunaona kabisa ni kama kuna mgogoro baada ya Diamond kuweza kumtaja Wema Sepetu katika nyimbo yake mpya ya Naanzaje. Sasa bifu hili linaonekana kabisa kwamba kumfavor Tanashadonna Oketch, kwa sababu pengine Diamond Platnumz pengine anaweza akafikiria kuweza kurudiana na Tanasha, kwa sababu yeye mwenyewe alituambia kabisa kwamba anafikiria kumpenda mtu na anafikiria kurudiana na mtu, pengine inawezekana akarudiana na Tanashadonna Oketch, kwa sababu all in all ni kwamba Diamond katika ukurasa wake wa Instagram, katika ma ex wake wote tunaona Tanasha bado ameweza kumfollow, lakini watu wengine ameweza kuwa block. Kwa tunaona kabisa kwamba kuna true love ya Diamond pamoja na Tanashadonna Oketch, kwa sababu tunaona Team Zari wanazungumza kwamba Diamond ameweza kuwa disappoint na ameweza kufuta picha za watoto, na tunaona ameweza kumblock Zari the Boss Lady. Lakini pia issue nzima ya Tanashadonna Oketch kuwepo katika IG ya Diamond Platnumz ndio imeweza kuzua gumzo kubwa sana. Sasa hivi ameweza kuweka picha akiwa ndani ya gari yake ya Escalade. Sasa ngoja nikusomee comment mbili tatu afu then tutaendelea mbele. Baba Levo akaja kuweka hapa emoji za fire kama kawaida yake, ni mtu wa kwanza kutoa comment katika post yote anayopost Diamond. Hasa mwingine akaja hapa alikuwa ni Queen Darleen na kuweka emoji za kopa kopa, na tunaona watu wamekuja na kucomment wengine Tanasha Nation ambao pia ni team Tanasha ambao wanasupport kazi za Tanasha, nao pia wamekuja kuweka emoji za Simba, maana yake bado wanamsupport Diamond Platnumz. Lakini pia hapa sioni team Zari, kwa means kabisa kwamba kuna true love kati ya team Tanasha pamoja na Diamond Platnumz. Haya, mwingine akaja hapa ni MC Mboneke, wengi mnamfahamu, akaandika Simba. Haya, mwingine akaja hapa akasema kwamba hey Diamond Platnumz. Mwingine akaja hapa na kuweka emoji za fire, na mwingine akasema kwamba akamuita Diamond na kusema kwamba ujue ni Mamelodi, sijui anamaanisha nini. Mwingine hapa namuona hapa Dramatizer akisema kwamba first to comment Lion, ni wa kwanza, lakini naona comment kama 200 hivi. Nyingine hapa naona Platnumz going wider akika fire. Mwingine anasema pamoja kaka. Kwa hiyo wengi wameweza kucomment hivyo. Sasa tunaona comment zimekuwa ni nyingi sana, nyingine zikiwa post kwa sababu wengi ni mashabiki wa Diamond Platnumz. Lakini pia kuelekea kwenye birthday ya NJ Naseeb Junior, pengine kuna kitu ambacho Diamond pengine kwa sababu hiyo pia ni siku yake ya kuzaliwa, pengine kuna kitu kizuri ambacho amekiandaa kwa ajili ya familia kule kutokea pale 254 nchini Kenya. Kwa hiyo haya inawezekana ikawa ni maandalizi, kwa sababu tunaona amesharudi Tanzania. Tunaona watu wanasema kwamba eti Diamond si yuko Ufaransa. Hapana, Diamond yuko TZ, na tunaona kabisa kwamba picha hii ameweza kuiposti muda si mrefu. Kwa hiyo naweza kwa crush wale wote ambao wanasema kwamba Diamond yuko Ufaransa.
Haya basi, tunaendelea mbele. Kwa hiyo baada ya kuposti Diamond Platnumz, ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kimeweza kuwashangaza wengi, kwa sababu wengi waliweza kufurahia kuona Diamond akiweza kutimiza ndoto yake ya kununua magari ya kifahari. Lakini wengi wanahoji kwamba kwa nini bado yeye amemfollow Tanasha na bado hajamblock. Ni kwamba kwa sasa hivi Diamond na Tanashadonna Oketch ni kama ni wazazi ambao wanasaidiana katika mambo fulani fulani. Tunaona hata jana kwenye gazeti tuweza kuona interview ambayo aliweza kufanyiwa Tanashadonna Oketch. Naweza kusomea hapa full story kuhusiana na mahusiano kati ya Tanasha pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo leo tunaona kwanza alikuwa na show katika ilikuwa ni uzinduzi wa mkakati wa uelimishaji na uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Kwa hiyo alikuwepo pale Diamond pale Dodoma katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, na mgeni rasmi akiwa ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo leo ameweza kuposti, ilikuwa ni kama ni masaa 10 iliyopita. Baada ya hapo na akaweza kuposti hii picha. Sasa ngoja nikukumbushe kitu kimoja. Wakati Zari anatua Bongo, aliweza kuweka picha akiwa katika gari ya Diamond na akaweza kucomment katika baada ya Diamond kununua gari ya Rolls Royce na kusema kwamba hongera kwa kununua gari rangi ambayo tulikubaliana. Lakini ukweli ni kwamba gari ya Diamond ambayo aliweza kuinunua iliweza kuzua gumzo, pengine alikuwa labda ndio kama amerudiana na Zari. Lakini ni kwamba kwa sasa hivi tunaona Zari hajihusishi tena katika mambo ya Diamond, na pia tunaona hata hii gari ya Escalade na Rolls Royce ni kama ameamua kuweka chini. Kwa hiyo sasa hivi tunaona timu yake imeweza wengi wanajiuliza kwamba ni lini Naseeb Junior naye pia atapiga picha kama kaka yake Nillan katika gari mpya ya Diamond. Wengi sana wanajiuliza. Lakini pia ngoja nikukumbushe kitu kimoja, najaribu kuconnect matukio. Mama Dangote wakati Diamond ameweza kutoa nyimbo ya Naanzaje, aliweza kumtagi Naseeb Junior. Yaani katika posti kama tatu akiwa anamtaja Naseeb Junior. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba lisemwalo lipo, kama alipo basi laje, ni kwamba wanamwandaa kisaikolojia Tanashadonna Oketch ili kuweza kumleta mtoto, kwa sababu katika lile tukio ambalo linaenda kutokea Oktoba 2 ni kwamba familia ya WCB imejiandaa kuhakikisha kabisa kwamba inampokea Tanashadonna Oketch, lakini pia hata yale magari ya kifahari kuona kabisa kwamba Tanashadonna Oketch naye pia anaweza kupiga picha. Tunakumbuka wakati Zari anapiga picha ndani ya Escalade ya Diamond, naye pia Tanashadonna Oketch akiwa kule nchini Nigeria, naye pia alionekana akiwa amepiga picha katika gari aina hiyo hiyo kule nchini Nigeria. Kwa hiyo tunafahamu kabisa kabisa kwamba katika teknolojia Nigeria wametuzidi, na pia magari makali ya kifahari yameanza kufika kule. Kwa hiyo tumeona pia Tanashadonna Oketch aliweza kupiga picha katika Escalade. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba Tanasha pamoja na Diamond wanajiandaa kukutana kwa ajili ya kuweza kumfanyia birthday mtoto wao, na pia wakiwa na enjoy mafanikio na kuweza kupiga picha pamoja katika magari ya kifahari. Sina mengi ya kuzungumza, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.